Unapokubali kuokoka, ndugu yangu, kubali kuwacha kila kitu uliokuwa nakipenda katika zambi. Unapokubali kuokoka, jua ya kusema kubali kuwacha kile kenye ulikuwa nakipenda katika ulipokuwa katika zambi, kwa sababu unapookoka unaanza maisha mapya. Ile ya zamani unaiacha, ile ya kale unaiacha. Usikubali kwenda na ile maisha ulikuwa nayo zamani, uende nayo katika wokovu yako. Ndugu yangu, hautaendelea katika wokovu. Wokovu wako utakuwa unaishia pabulebule, kwa sababu ulikubali kubeba vyenye ulikuwa navyo zamani, unavuka navyo. Kubali kuwacha kila kitu, kubali kuwacha hata ulikuwa nakipenda namna gani, hata ulikuwa nasema hiki takufaka nakyo. Ndugu yangu, unapookoka kubali kukiacha, kwa sababu kile kenye unachokipenda unavuka nakyo katika wokovu, na njo kitakusababisha usikaone ufalme wa mbingu. Vyote utabiacha, lakini kile kimoya kenye hautakiachaka, unasema hiki nakipenda, jua kile hakitakuoneshaka ufalme wa mbingu, kitakuchelewesha kuona ufalme wa mbingu. Kitakuchelewesha kuona ufalme wa mbingu. Kwa sababu juu ya nini? Kwa sababu kwa mfano ulikuwa unapenda sana pombe, hautalala bila kunywa pombe. Ulikuwa unapenda busutwa sana, seke mukartie ndio ulikuwa sa vile journaliste, maki wewe ndio ulikuwa unaonekana sa vile muongo, wewe ndio ulikuwa unaonekana sa vile kile kitu. Unapovuka kwa Mungu hakuna kile kyote kya kusema ni kuwe mpelelezi au ni kuwe sa vile mtu wa kufuatilia bila ulikuwa navyo kule. Hapana. Kwa Mungu unapoenda unaanza maisha mapya, na unapoanza maisha mapya na Mungu sasa anakuwa pamoja nawe. Lakini usipokubali kuanza maisha mapya, unavuka na mambo yako uliyokuwa nayo. Ndugu yangu, ujue ya kusema wokovu wako utakuwa wasiwasi, kwa sababu ni muda tu kidogo, upepo ukipita unaanguka. Na upepo ni nini? Ni jaribu, kwa sababu kenye kinakusababisha usipate nguvu, usipate msaada, ni kile kenye au kukiacha. Mungu akupatie neema, uache kile ulikuwa nakipenda, kwa sababu katika wokovu unaanza maisha mapya.